Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji wangu wa Kliniki Nyumbani Kwako, kipindi ambacho kinakujia hapa hapa Mtoro Online TV. Na katika siku ya leo katika kipindi hiki tutazungumzia kansa ya tezi dume. Na katika kipindi hiki tutajaribu kuzungumzia matatizo ya tezi dume katika hatua ya awali kabla ya kuwa tatizo la kansa, na katika hatua ya pili baada ya kuwa mtu ameshakuwa tayari ana tatizo la kansa. Kuna watu wamekuwa na dhana kwamba tezi dume ni ugonjwa. Kuna watu wamekuwa na dhana kwamba tezi dume ni ugonjwa. Usahihi na ukweli ni kwamba tezi dume si ugonjwa. Tezi dume ama prostate ni kiungo cha uzazi cha mwanamume kilichopo katika mfumo wake wa uzazi. Mwanamume ameumbwa na viungo vinne vya uzazi. Viwili viko nje na viwili viko ndani. Katika viungo vya ndani viwili vya uzazi, miongoni mwayo ni hii prostate ama ukipenda tezi ya kiume. Kiungo hiki kipo juu au mbele ya kibofu cha mkojo kinachounganisha kipande cha nje cha maumbile ya kiume ya mwanamume, yani uume, na kibofu cha mkojo, kipande ambacho kimetengenezwa na muscles zilizozungushiwa mafuta mafuta, chenye ukubwa wa sentimeta 4 urefu, sentimeta 2 upana na unene wake ni sentimeta 3. Kipande hiki cha maumbile ya kiume cha ndani ni kiungo maalum kinachozalisha maji maji maalum au mucus maalum yenye kazi kubwa tatu. Kazi ya kwanza, maji maji haya ni kutangulia kutoka wakati wa jimaa au tendo la ndoa, wakati mwanamume anajiandaa kufika kileleni au wakati anafanya na kuendelea na tendo la romance. Nini kinachofanyika? Mwanamume huanza kutanguliwa na kutokwa na maji maji ambayo kazi yake kubwa ni kusafisha njia, kuondoa asidi na kemikali zinazotokana na mkojo zilizobaki katika njia ya mkojo, yani urethra, hivyo kumruhusu mwanamume anapomwaga mbegu za kiume ziweze kuwa salama bila kushambuliwa na asidi, uchafu ama gesi hii ama bakteria zilizopo njiani wakati wa tendo la ndoa. Kazi ya pili ni kuyafanya maji maji, ni kuyazalisha maji maji ambayo kazi yake ni kuzisafirisha mbegu za kiume zinazozalishwa katika ashua, kokwa mbili za mwanamume au mbegu mbili za ndani za mwanamume, kitaalamu zimezoeleka kuitwa Kiswahili makende, ambazo huzalishwa mbegu mamilioni ya mbegu za kiume za kuchavua watoto wa kiume na wa kike. Sasa mbegu hizi ili ziweze kuishi zinahitaji maji, mucus maalum ambayo yanazalishwa katika prostate na kwenda kukaa ndani ya mfuko wa makende ili kuruhusu mbegu hizo kuishi kwa muda mrefu, zikikaa kwa raha na starehe, zikisubiri kutoka wakati wa tendo au mazingira mengine yatakayolazimika mbegu hizo kuzitoa. Lakini kazi ya tatu ya maji yanayotengenezwa na prostate ya matezi ya kiume ni kutengeneza maji maji ambayo yanasafirisha mbegu hizo wakati wa tendo la ndoa. Kwa hiyo kuna maji maji haya yanafanya kazi ya kuzilinda, kuzifanya ziishi, mbegu za kiume ziendelee kuishi salama, lakini wakati huo huo yanakwenda kutengeneza usafirishwaji wa mbegu za kiume wakati wa tendo ziweze kusafiri kutoka eneo la korodani na kutoka nje ya urethra na kuweza kwenda kufanya kazi husika nayo ya kuchavua watoto na kadhalika. Kwa hiyo tunapozungumzia swala la tezi dume, tunazungumzia kiungo maalum cha uzazi ambacho anacho mwanamume katika mwili wake. Na kiungo hiki cha uzazi kina tabia ya kukua na kutanuka na kinapitia hatua tatu au katika periodi tatu au katika mihula mitatu wakati kikiwa kinakuwa. Hatua ya kwanza ni ile ya mwanamume anapoanza barehe, yani kabla ya barehe. Kiungo hiki hukua polepole kutoka katika hali ya utoto udogo mpaka mwanamume anapoanza kutimia umri wa barehe ambao ni kuanzia miaka 12 hadi miaka 17. Kipande hiki au kinyamanyama hiki huanza kutanuka na kukua taratibu. Na anapoingia machuadi, anapobarehe kati ya umri wa miaka 14 mpaka miaka 25, kipande hiki kinapoendelea kukua kuanzia mwaka wa 25 mpaka miaka 30 au 33, kipande hiki hukua zaidi na kuanza kutanuka. Na kuanzia miaka 33 na kuendelea, kipande hiki kinaweza kupata madhara zaidi na ukuaji ukawa mkubwa zaidi kutokana na seli kutokuwa na usawa katika mwili, na hivyo kusababisha tatizo la kupatikana kwa kutanuka kwa tezi ya kiume, ambayo hii inakuwa sio katika hatua ya kansa. Ugonjwa huu tunauita BPH au hali hii tunaita BPH, kutanuka kwa tezi ya kiume kusikokuwa kansa. Kuna kutanuka kwa tezi ya kiume kulikofikia hatua ya kansa, ambayo kansa yenyewe nayo ina stage 4, stage 1, stage 2, stage 3 na stage 4. Hizi stage za kansa. Lakini kabla ya kufikia katika hatua ya kansa, stage 1, stage 3, stage 4 na stage 2, ili wakati wa mwanzo kabisa tezi ya kiume inaweza kutanuka bila ya kuwa kansa na ikawa ni tatizo kwa kutanuka kwake. Kutokana na sababu hiyo, tezi ya kiume inaweza kutanuka na ikasababisha madhara yafuatazo. Na viko vitu ambavyo vikisababisha au vikitokea katika mwili wa mwanamume ndio vinaweza kusababisha tatizo la utanukaji au sababu za kutanuka kwa tezi dume. Cha kwanza ni umri. Miongoni mwa sababu zinazoweza kusababisha tezi ya kiume kutanuka ni overage. Tafiti za kisayansi zinaonyesha kwamba wanamume wenye umri kuanzia miaka 45 wana possibility kubwa ya kupata tatizo la tezi ya kiume kutokana na seli zao kuelekea kuzeeka na hivyo kukua na kufanya kazi kusikokuwa kwa kawaida. Sababu nyingine ni nasaba, yani ukoo. Kama nilivyosema katika kipindi kilichopita kwa upande wa wanawake kwamba cervix cancer au kansa ya shingo ya kizazi inaweza kusababishwa kuhama kutoka katika familia ya mtu mmoja na kwenda kwa mtu mwingine, kwa maana kutoka bibi kwenda mtoto au mjukuu. Ndivyo hivyo hivyo kansa ya kiume ya tezi ya kiume inaweza kusababisha kurithiwa kutoka kwa mzazi kwenda kwa mtoto ikiwa familia ina historia ya tatizo la kansa. Sababu nyingine ni matumizi ya lishe, hasa nyama zenye rangi nyekundu, yani red meat. Matumizi ya red meat na mafuta ya cholesterol yanaweza kusababisha tatizo la kansa. Kwa wale ndugu zangu wenye upenzi wa kutumia nyama nyekundu sana, wanachoma nyama sana, wanakula nyama nyekundu sana, na mafuta yanayotokana na cholesterol ama lehemu, wana possibility kubwa ya kupata tatizo La kansa au kansa ya shingo ya prostate ama ukipenda kansa ya tezi ya kiume. Sababu nyingine ni unene na uzito uliokithiri. Sababu nyingine inayoweza kusababisha tatizo la kansa kwa wanamume au kansa ya shingo ya kizazi na aina zingine za kansa ni pamoja na unene uliopitiliza, over weight, pia na uzito uliopitiliza. Sababu nyingine ni maisha ya anasa, yani hali ya kujibweteka isiyosababisha au isiyotengenezea mazingira ya kuwa unafanya mazoezi. Kuna watu maisha yao ni ya anasa, kwa maana hana muda wa kufanya mazoezi, hana muda wa kutoa jasho mwili. Maisha yake mengi ni juu ya gari, AC kwa wingi. Akifika ofisini ni juu ya gari, juu ya kiti cha ofisi, AC nyingi. Akirudi nyumbani anakula kwenye meza ya kiti, kompyuta, akimaliza analala, asubuhi anaendelea hivyo. Hana muda wa kufanya mazoezi na kuufanya mwili utoke jasho kutokana na mazoezi. Na mwanadamu anapoacha matumizi ya mazoezi anaweza kusababisha tatizo la kansa, na kwa wanamume anaweza kupata shida ya kansa ya shingo ya kizazi, kwa sababu kansa ni seli zilizoathirika na kuamua kuasi katika mwili na kuleta madhara, na zinaweza kujitokeza na kushambulia katika eneo lolote la kiungo, na hivyo kupata kansa eneo husika na kujikuta eneo hilo limepata kansa. Na ndiyo maana sababu zile zile chache tutakazozitaja ndizo hizo hizo zinaweza kusababisha kansa ya ubongo, kansa ya shingo ya kizazi, kansa ya damu, kansa ya moyo, kansa ya mapafu, kansa ya shingo, ya prosteti ama ukipenda kitezi ya kiume, kansa ya ngozi na kadhalika na kadhalika, kansa ya kizazi na kadha wa kadhalika. Nini sababu? Sababu ni zile zile, lakini kansa inaweza kujitokeza na kuathiri katika sehemu ya kiungo cha mwanadamu na hivyo kupata kansa ya eneo hilo. Ndio kusema kwamba kansa ni ugonjwa ambao unaweza kujitokeza mahali popote baada ya radical cells hizi au seli zilizoasi na kuamua kufanya mashambulizi kwa kinga za mwili kuweza kukaa popote na kutengeneza base itakayosababisha maambukizi ama mapambano baina yao pamoja na seli za asili za mwili. Sababu nyingine ni upungufu wa virutubisho na baadhi ya vitamins katika mwili, hasa vitamini D. Sababu nyingine ni virutubisho na upungufu wa vitamins katika mwili, na hii inaweza kusababishwa sana na upungufu wa vitamini B. Vitamini B ama vitamini B ni moja kati ya samahani, vitamini D ni moja kati ya sababu za msingi sana zinaweza kusababisha tatizo la kansa katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo matumizi ya vyakula yasiyokuwa yanazingatia utaratibu wa mahitaji ya mwili na upungufu wa vitamini hasa D inaweza kusababisha kwa kiwango kikubwa upatikanaji wa kansa katika mwili na kwa mwanamume kupata kansa ya shingo ya kizazi. Sababu nyingine ni maambukizi ya mara kwa mara kwenye tezi ya kiume, yani maambukizi ya mfumo wa mkojo kwa mwanamume, urinary tract infection, UTI. Hii inaweza kuwa moja ya sababu kubwa inayoweza kusababisha tatizo la kansa ya shingo ya kizazi. Hivyo tunashauri matumizi ya vyakula na tunashauri mazoezi na tunashauri vitu kadha wa kadha vinavyoweza kuzuia tatizo la kansa. Baada ya kufahamu visababishi vya tatizo la kansa, ni vizuri sasa tukajua ni dalili zipi zinaweza kuthibitishia kwamba una shida ya prostate, kutanuka kwa tezi ya kiume katika hatua ya awali au hatua ya pili, au una tatizo la kansa katika zile hatua nne zinazosababisha hali ya kansa. Tupate breki, mapumziko mafupi, ili mwisho baada ya hapo tuweze kueleza dalili kadhaa ambazo zinaweza kukuonesha kwamba umepata athari katika mfumo wa kizazi wa uzazi kwako mwanamume, na hivyo kusababisha tatizo ya kansa ya tezi dume au kutanuka kwa tezi dume, yani prostate syndromes. Karibu tena.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Mpenzi mtazamaji wangu wa kipindi cha Kliniki Nyumbani Kwako, baada ya kuelezea tezi dume ni nini, vitu gani vinaweza kusababisha madhara kwenye tezi dume na unawezaje kupata maradhi ya tezi dume na vipi unaweza kupata kansa ya tezi dume, pamoja na dalili nyingine hizi zifuatazo zinaweza kuwa ni dalili tosha za kukuonesha kwamba unaelekea kupata tatizo la kansa ya kiume ama tezi dume, maungio ya baina ya mwili ama umbo la kiume la mwanamume na kibofu cha mkojo ama prostate ukipenda. Na katika kipindi hiki tutataja dalili nane. Tutataja dalili nane ili kujifunza, na ukijiona una dalili hizi basi jua kwamba umeanza kuwa na dalili za kupata tatizo hilo. Dalili ya kwanza ni udhaifu wa utokaji mkojo, hasa unapouhisi unauma. Dalili ya kwanza ni udhaifu wa utokaji mkojo, hasa unapohisi unauma. Yaani unapohisi mkojo unauma sana, unakwenda kujisaidia haja ndogo, lakini mkojo unatoka taratibu. Kibofu kimejaa mkojo wa kutosha, unalazimisha kusukuma mkojo kwa nguvu, lakini utokaji wa mkojo unakuwa kama bomba la maji yanayokatika. Unatamani kupata maji mengi, lakini yanatoka taratibu sana. Hii ni dalili kwamba una tatizo kubwa au umeanza kuwa na tatizo la kutanuka kwa tezi ya kiume ambayo mwisho inaweza kusababisha kansa ya tezi dume. Dalili nyingine ni kwenda kukojoa mara kwa mara. Dalili nyingine ni kupata hali ya haja ndogo au kwenda kukojoa mara kwa mara. Na hii izingatiwe kwa mtu ambaye hana tatizo la kisukari. Na hii izingatiwe kwa mtu ambaye hana tatizo la kisukari. Ukiona unakwenda haja mara kwa mara, hiyo ni dalili kwamba pia unaweza kuwa na shida ya tezi dume. Dalili nyingine ni kupata damu wakati mkojo unatoka. Yaani unakwenda kujisaidia mkojo au unafanya jimaa, unakwenda kumwaga mbegu za kiume, ukaona mbegu zako za kiume au mkojo wako umeanza kuchanganyika na damu. Hii ni dalili kwamba una tatizo la tezi dume na unaelekea kupata kansa ya tezi dume. Dalili nyingine ni kushindwa kukojoa, yani mkojo kuziba kabisa. Na hii hatua inaweza kufikia mahala ukawekewa mpira, kitaalamu tunauita catheter, mpira ambao unakwenda moja kwa moja kwenye kibofu na kuruhusu mkojo unapotoka kwenye figo ukimwagika kwenye urine bladder, mkojo huo usiwe na breki, upite katika hiyo catheter na kuutoa nje na kuweza kubaki kwenye catheter bag ama kutoka nje wenyewe moja kwa moja. Kwa hiyo dalili nyingine ni ile hali ya kushindwa kukojoa kabisa au mkojo kutokutoka kabisa. Dalili nyingine ni kushindwa kutoka mkojo wakati unaanza kukojoa. Yaani mkojo unauma, unahisi unataka kukojoa, lakini kwanza unausukuma mkojo, unafanya break, unazuia, baadaye ndio unatoka kidogo cha, baadaye tena cha, baadaye cha cha cha, unatoka na baadaye unaukuta mkojo ndio unaendelea kutoka. Hiyo ni dalili kwamba una tatizo la tezi dume. Dalili nyingine ni mkojo kuwa hauishi kwenye kibofu. Yaani umeenda kujisaidia haja ndogo, lakini unahisi mkojo umekwisha, Lakini ukikaa tu unahisi mkojo tena bado upo unauma, na unaona unaanza kutoka tena mkojo, ukijikamua kuna chembe za mkojo zinatoka. Hii ni dalili kwamba una shida katika kibofu cha mkojo ama katika tezi dume. Dalili nyingine ni mkojo kuwa unashindwa kuuzuia. Yaani umefika unahitaji mkojo, unauma, unataka kwenda kujisaidia, lakini unashindwa kuuzuia mkojo. Yaani mkojo unalazimisha utoke, na ukichelewa unatoka kweli, kwa sababu zile uwezo wa kuzuia unashindikana. Ukiona unaumwa mkojo na unashindwa kuzuia, kabla hujafika chooni mkojo unatoka na unakushambulia, au unatoka wenyewe bila kuamua wewe kufanya maamuzi ya kuutoa mkojo. Hiyo ni dalili kwamba umeanza kusibiwa na tatizo la tezi dume. Dalili nyingine ni maumivu makali wakati wa mkojo ukiwa unauma. Yaani umekaa unahisi mkojo unauma, lakini unahisi maumivu makali, yaani kama una lita 2-3 za mkojo kwenye kibofu, lakini ukienda kujisaidia unajisaidia kidogo sana. Ulikuwa unahisi maumivu makali wakati wa mkojo, wakati mkojo unauma, lakini umejisaidia kidogo na ile hali ya maumivu yote imeondoka. Hii ni dalili kwamba wewe una tatizo katika tatizo la mkojo. Dalili nyingine ni maumivu katika kiuno na mifupa ya nyonga. Dalili nyingine ya kuwa tezi yako ya kiume ina shida ni kuumwa katika mifupa ya nyonga na kiuno. Kwa hiyo wanamume wenye shida ya maumivu ya mara kwa mara ya kiuno na mifupa ya nyonga na mkojo ukawa unatoka katika staili nilizozitaja, na hana tatizo la henia wala hana tatizo la sukari, hana tatizo la ngiri wala huna tatizo la sukari, basi wewe ujue una dalili kwamba tayari umeanza kupata tatizo hilo la kuwa una haja ya kuwa na tatizo au una ugonjwa wa kuwa na tezi dume au umeanza kupata tatizo la tezi dume. Lakini dalili nyingine ni kupoteza nguvu za kiume. Dalili nyingine kwa mwanamume ni kupoteza nguvu za kiume. Tatizo la tezi dume linachangia sana wanamume kupoteza nguvu zao za tezi dume, amini nguvu zao za kiume, na hivyo kushindwa kuliendea tendo ipasavyo na kusababisha matatizo mengi. Kimsingi dalili za tezi dume ziko nyingi ambazo unaweza ukakutana nazo, lakini leo tumejaribu kuzieleza hizi chache ili msikilizaji wangu wa kipindi cha Kliniki Nyumbani Kwako, ikiwa ndugu yako, familia yako, watu wako wa karibu wana dalili hizi, basi gundua kwamba una tatizo la tezi dume na huyo mtu ana tatizo la tezi dume anahitaji huduma ya haraka, kwa sababu tatizo hili litakapoendelea kuongezeka litasababisha kansa ya tezi dume, yani prostatitis cancer, kansa ambayo ikifika hatua ya 3 na ya 4 huwa ni ngumu kupata tiba na hivyo mgonjwa anaweza kupoteza maisha. Kutokana na sababu hii, Kliniki Nyumbani Kwako ni kipindi kinachotoa elimu ili kuweza kutambua matatizo mbalimbali na namna ya kuyatatua. Sasa kama unasumbuliwa na haya au visababishi vya tatizo hili la tezi dume, taasisi ya Islah Islamic Dua Center ikiwa nami Alhaji Dr. Sulle inaendelea kutoa huduma, na unaweza kupata huduma za matibabu hata kama umeanza kupata kansa katika hatua ya awali. Unaweza kuwasiliana nami kwa namba za simu zifuatazo: alama ya kujumlisha 255 752 51 7751. Ukipiga namba hizi utawasiliana nami kwa magonjwa na matatizo mbalimbali. Tunatoa huduma za matibabu na Mwenyezi Mungu akitia taufiki utakuwa sawa na utapona kabisa. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 3035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndiyo huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.